Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu sana. Mimi ninaitwa Alfonsi Kusaga na leo katika exclusive interview nimekutana na dada Vero ama Madam Vero ama Mwalimu Vero. Kuna tukio ambalo lilikutokea miezi kadhaa iliyopita, nadhani sasa hivi mwaka umeisha.
Almost a year.
Kama mwaka mmoja hivi umeisha,
Bado kidogo kama mwezi tu.
kama mwezi ndio uishe mwaka.
Eh.
Bwana, huyu dada alipata ile changamoto ya kukatwa mkono na mpenzi wake kutokana na ule wivu wa kimapenzi. Lakini hayo ya nyuma kwa sababu tayari ilishapita, nataka tuanzie hapa yeye ambapo safari yake ilianzia. Sasa hivi anatumia mkono mmoja wa kushoto kama hivi tunavyoona. Lakini tunataka kufahamu kidogo Vero.
Abe.
Kwanza pole, nadhani ni siku nyingi kidogo watu hawajakuona, lakini watu wakataka kufahamu maendeleo yako mpaka sasa hivi unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu ni mwema. Yes, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea na lazima yaendelee.
Eh. Exactly, lazima yaendelee.
Watu wakisema Vero ni nani?
Vero. Vero ni mwalimu. Vero ni mama mwenye watoto wawili. Yes.
Yeah. Na lile tukio ambalo lilitokea, hatutaki kurudi kule nyuma sana, lakini mpaka sasa hivi mtu anaweza akakuona huna mkono mmoja, anaweza akajiuliza nini ambacho kilikutokea.
Aha, kilichonitokea ni women violence ambayo inatokana na masuala ya migogoro kwenye ndoa ambayo yani actually ni masuala ya tuseme, sijui tuseme ni wivu. Yes, naweza nikasema labda ni wivu. Yes, exactly.
Wivu wa mapenzi.
Uliopitiliza. Tuseme ni uliopitiliza.
Na huu wivu watu wanaosema wivu wa mapenzi huwa ni wale wapenzi ama mke na mume?
Haa. Wivu ni yani inaweza ikatokea kwa wapenzi, inaweza ikatokea kwa mke na mume.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo inaweza ikampata mtu yeyote kwa kweli.
Kwa nyinyi mlikuwa mke na mume, si ndio?
Yes, mimi ni mke wa ndoa. Nafikiri watoto nimewapataje kama ingekuwa sio mke na mume?
Siku hizi kuna aina nyingi ya kupata watoto. Kwa hiyo
Ah, basi alikuwa ni mume wangu, tumekaa almost 6 years.
Na katika haya, baada ya kukatwa mkono,
Ndio.
safari yako ya ambayo umeishi bila mkono imekuwaje?
It is a little bit a challenge kwa kweli. Yani when it comes to basic activities ambazo unataka ufanye kama mama, kama mwanamke, it is hard.
Sawa.
Though, yani I am trying my level best, najitahidi kufanya fanya kadri ya uwezo wangu.
Sawa.
Kwa kweli najitahidi tahidi kwa sababu it is hard. Yani siku moja tu jifanye kama una mkono mmoja, afu sio mkono mmoja, mkono wa kulia. Jifanye kama hauna mkono mmoja wa kulia, afu try to do things, vaa mwenyewe. Yani kwa mfano kama ni mdada, vaa mwenyewe brazia, jaribu kujifulia fulia nguo zako.
Ukiwa na huo huo mkono mmoja.
Huo mkono mmoja tena wa kushoto, sio wa kushoto tu, wa kushoto wenye chuma, yani sio wa kushoto mzima, wa kushoto mwingine ambao unauma bado, una uchuma.
Sawa. Ngoja kidogo. Ulikata mkono wa kulia peke yake.
Hi, nilikata mikono yote.
Ikawaje huu mwingine ukukatika?
Huu hapa mwingine ulikatwa kwenye elbow, kwa hiyo mfupa ndo ulipata fracture.
Sawa.
Yes, kwa hiyo ndo nikawa nimewekewa chuma.
Okay.
I'm looking forward kwenda kuangalia, then kama nikiona kama mfupa umeunga fresh, naweza nikaenda kutoa.
Lakini sasa hivi usikii maumivu yote.
There before nilijua mimi ni mlemavu wa kudumu ujue. Yes, kwa sababu huu mkono pia nilikuwa siwezi hata kugeuza. Siwezi kugeuza, yani ni vile nilihudhuria sana physiotherapy. Ilinisaidia sana mazoezi kwa.
Sawa. Hospitali ulikaa kwa muda gani?
Almost 3 months.
Uko tu hospitali?
Ah.
Kitandani pale.
Ndo hivyo, ndo maisha ndugu yangu. Ndo hivyo.
Na katika haya mazingira yote ya miezi mitatu, maumivu yake unaelezeaje?
Siwezi kuelezea hayo maumivu. Unajua siwezi kuelezea. Kwanza tu kuna moments unaweza, yani unajua ni ile mtu nitakuwa yani uwe na ule tuseme moyo mpana. Afu pia yani if you have God, yani kama una ile Mungu yani ndani mwako, yani kwamba unaamini kwamba Mungu anaweza akakuheal. Yani kwa kweli mimi kitu namshukuru Mungu ni maombi. Unajua maombi kwanza yani karibia nahisi kama so dunia nzima ni nchi nzima waliniombea.
Yalisaidia.
Yani niliombewa sana. Yani kwa kweli nilirecover. Unajua nilirecover mpaka mwenyewe nashangaa. Mimi mpaka mimi watu wananishangaa, mimi mwenyewe nashangaa maana sielewi, yani na recover tu. Yes, recover tu.
Mpaka ukapona. Na tension ya watu, yani simu yako ambayo ulikuwa unatumia kwa siku ulikuwa unapigia mara ngapi?
Nilikuwa napigiwa mpaka nachoka. Unajua napigiwa mpaka nachoka. Sasa hivi nina marafiki hadi yani wengi sana hadi nje. Nina marafiki wengi sana.
Wengi walikuwa wanakuambia nini?
Si yani mtu tu yani unajua mtu anaweza akapiga simu hata kufahamu. Yani hapo ndo nilipojifunza kwamba kuna utu sana duniani. Alafu yani from there mimi nilipopata shida, nimekuja kujua kwamba how to live with people.
Sawa.
Nikaja kugundua kwamba mtu kumbe akiwa na shida you have to do what kwa ajili yake. Yani nilikuwa si unajua unaweza ukakaa ile ambapo huwezi kujua kwamba mwenzako ana feel vipi. Ila ukishapata shida ukajua wenzako wanavyokusaidia hata wewe. Yani hapo ndo unapokuja kujifunza kwamba kumbe utu unatakiwa uwe hivi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hata kama wewe ni mke wako wewe, usimwache mke wako ukaga unambania hata akisikia mwenzake ana shida ukamwambia eti usiende. Hapana jamani. Yani mwache tu aende kwa sababu yani ile ukaribu na watu.
Ndio ulisaidia.
Yani mimi nilijiona kumbe jamani napendwa tena napendwa na dunia. Yani unaweza ukajiona kwamba you are nothing, lakini kweli kwanza mimi nimeamini Watanzania ni watu ambao basi yani the exception, yani ni Mungu atubariki ile sana kwa sababu wana mioyo tofauti sana.
Na katika hicho kipindi chote ambacho umeishi na mpaka sasa hivi, wewe umesema mwanzo wewe ni mwalimu wa msingi ama sekondari?
Ndio. Yes, mimi Sekondari.
Sekondari. Unafundishaje sasa? Mwanzo ulikuwa unatumia mkono wa kushoto kulia?
Kulia.
Sasa hivi vipi?
Natumia kushoto.
Unafundishaje sasa?
Nafundisha. Nafundisha kweli.
Na masomo yako ni masomo gani?
Mimi nafundisha English na literature in English.
Sawa.
Yes, lakini currently nafundisha literature in English from 4.
Sawa. Sasa unaandika na mkono wa kushoto sasa hivi?
Naandika ila bado sijamaster vizuri. Yes, kwa sababu nilianza kufanya mazoezi hata mapema tu niko hospitalini.
Sawa.
Nilianza kufanya mazoezi kwa sababu yani si unajua ile ukishajua kwamba hauna option. Yani unabidi ukubaliane na hali.
Sawa.
Yes, unakubaliana na hali alafu unatafuta the way round ya kuweza kujisaidia.
Unasahihishaje madaftari?
Na yaani najitahidi kusahihisha ila kumbe nimekuja kugundua kwamba kuna changamoto pia, yani ni mazoezi pia yanahitajika.
Sawa.
Kwa sababu kumbe unaweza ukawa una tiki bana ukageuza tiki. Ni kazi ati sio
Ukanyoosha tiki ikaenda
ikaenda yani anti-clockwise yani. Yes. Yani badala ya kwenda hivi ukashangaa unatiki kwa kwenda vile.
Uliwahi kumchapa mtoto tangu umeenda?
Na hata hivyo mimi nilikuwa sio mchapaji.
Wanafunzi wakikosea unafanyaje?
Mimi mwanafunzi waga naongea naye. Unajua napenda kumcancel mwanafunzi kwa sababu hata mimi nilikuwa raised katika mazingira fulani hivi ambaye magumu magumu.
Sawa.
Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nakutana na walimu wananicancel sana, yani nikajiona nina wazazi, sina wazazi mimi kwanza nilikuwa shule ya msingi. Ila vile watu walivyokuwa yani watu wana changamoto. Umeelewa? Watu wana changamoto sana. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba sio lazima uwe unamchapa mwanafunzi pia.
Sawa.
Kuna yani nitakuwa unamchukua mwanafunzi, unamcancel, unamuuliza ana shida gani, unamueleza impact ya kukaa mtaani, unamueleza maisha yalivyo magumu, yeye baada ya hapo akija kuwa na familia inakuwaje, umeona? Yes, na maisha alioishi yeye labda asije kuishi na kama watoto wake asije kuishi the same same life hivyo. Kwa hiyo kuna namna unaongea na mwanafunzi. Unajua kuna hata ile muda unaingia darasani kabla hata hujaanza kuwafundisha ili kudraw attention wanafunzi wakawa serious, wakawa wanakusikiliza kidogo. Ni ukiingia kwanza unaangalia maskini afu Unawaambia maisha ni magumu wadogo zangu. Unaanza kuwafundisha kwamba maisha yakoje.
Sawa.
Kidogo tu, alafu unawa draw attention sasa. Sasa hiyo ukianza kufundisha, they are serious.
Na mpaka umeishi hivyo, yule ambaye aliwahi kufanya kitendo hicho, yeye alihusika katika sehemu ya matibabu yako hapa na pale kukusaidia? Kwa sababu unajua wakati mwingine huenda shetani alipita humo.
Shetani bwana, mtu unaweza ukamkaribisha. Unajua, kwa mfano, kwa moment wewe ukianza kumwambia mtu kwamba nitakufanyia kitu hichi, kuna utamwambia yes, na yeye anaweza aka take it easy kwamba labda unamtania kwa sababu si hujamfanyia, umemwambia, ukamwambia tena.
Sawa. Yeah. Yeah.
Shetani naye yuko kazini jamani, na Mungu yupo kazini, na uwaga yani wote si wanakuwa kazini.
Sawa.
Kwa hiyo yani shetani akishaona kabisa kwamba wewe unatamka vitu ambavyo ni negative, anakuwa karibu sana na wewe kukuchochea ufanye hicho kitu.
Sawa.
Na ndio maana ni hatari sana pia mtu yani ukishamuona mtu anaanza kudeclare hivyo vitu, yani ni hatari, kwa sababu kuna siku shetani atamwambia acha uzembe, mbona kila siku unaongea hichi kitu alafu ufanye, acha alafu ni muoga bana.
Fanya.
Kisha shetani anamwambia acha uoga, unajua.
Wewe ni mwanaume.
Yes. Kuna muda hofu ya Mungu pia ni muhimu sana. Hajawahi kuhusika katika matibabu yangu au yani chochote, hajawahi kuhusika. Na mimi pia sikutaka hata ahusike, sikutaka ahusike kwa sababu what if ningekufa, angehusika kwenye nini?
Kwani lengo lilikuwa ni kuua ama kukata mkono?
Ete. Sijui, tumwachie Mungu.
Sasa mpaka hapo yale, yani baada ya kupona sasa mtaani, kwa wale ambao wanakufahamu walikuwa wanakuambiaje? Maana tukio lile Tanzania nzima unajua.
Sasa mimi wanaonifahamu mtaani, yani wote, yani people, watu wananifahamu kwamba mimi I'm too charming, eh. Mimi niko charming sana. Yani niko hivyo, niko charming sana. Kwa hiyo mimi kwa kweli hata mimi baadaye hata mimi ya kupata hii shida haijanipa shida niendelee tu kuwa charming na watu na kuwachangamkia watu. Yani mimi haijawahi kunipa hii hali, yani sijawahi kuiruhusu hii hali nifanye mimi ninyong'onye, nilielie. Hapana, kwa kweli namshukuru Mungu.
Ndio kwanza unapata ujasiri.
Wewe, yani I was about to die. Kwa hiyo yani nilivyokuja nikajiangalia kwamba sijakatwa uso, sijakatwa shingo, sijakatwa kichwa, ni mkono kumbe.
Sawa.
Kumbe I can walk, I can speak.
Yeah.
Yani nika raise up with the other confidence ambayo I never had it.
Na ndio maana naona umenenepa, unajua ulikuwa umekonda kweli. Eh?
Yani kuna moment, yani you have to accept kwamba imeshatokea.
Kuona umekubaliana na hali namna hiyo.
Sasa unaachaje kukubaliana na hali na imeshatokea? Utaendelea kila siku.
Huyu jamaa wako aliyekutafuta tena?
Mtu ache.
Sawa. Yaani kukutafuta ingalau mke wangu, najua yalitokea, yalinisamehe.
Mimi kiukweli mimi ni mtu mmoja ambao waga nina huruma, alafu pia yani mtu yote akiwa anaingia kwenye ndoa, hamna mwenye expectation ya kuingia kwenye ndoa alafu anatoka.
Sawa.
Yani kama unafanya huo ujinga, yani au si test huo ujinga. Yani ukishamwona mtu ametoka, ametoka seriously, anamaanisha.
Sawa.
Na mimi namaanisha. Kwa hiyo sina haja ya kuwasiliana naye, kwa sababu kama nahitaji kuwasiliana naye, si bora nikarudi nikaenda kuongea naye vizuri. Sina cha kuwasiliana naye kufanyaje?
Sawa.
Yes, anaweza akapiga kweli, anaweza akafanyaje, lakini mimi sijawahi kupokea simu yake wala kumjibu chochote kwa sababu sina cha kuongea naye.
Na baada ya pale kukatwa mkono, baada ya kupona, hakuna waliokutafuta tafuta akakwambia bwana, mwalimu, sisi tumekuonea huruma na kazi kubwa unafanya, ingalau tukununulie mkono. Haje kutokea hiyo?
Baada ya mimi kupona? Sasa yani wewe unafikiri baada ya kupona kwamba mtu unaweza ukawa unaonewa huruma? Kwa mfano kama mimi hivi, yani unavyoniona nimeshine hivi, unafikiri kama kuna mtu ambaye anaweza kanionea huruma?
Inategemea sasa. Inategemea. Yaani mpaka mtu akuangalie.
Yani kuna moments kwa mfano katika kile kipindi cha mwanzo ile, yani mtu akikuangalia, yani hata kama hakufahamu, unajua ile roho ya uchungu ile.
Yeah.
Lakini kadri unavyo, yani kwanza, yani mimi ilikuwa imefika moment mtu akija akilia, namwambia yeye makubwa unalia nini? Hebu kula chakula cha utani bwana. Yani ile ku encourage watu. Mimi hata kama niko kwenye hiyo hali, mimi baba mkwe wangu alikuwa hawezi kula.
Licha kwamba uko kwenye hiyo hali.
Yani akiniangalia analia, namwambia baba no, mimi mbona nimekula? Hebu kula babangu.
Yes, tunapendana na baba mkwe wangu sana. Hivyo. Kwa hiyo yani hivyo, yani kuna ile hali kwamba ikishatokea kitu usilielie kila saa.
Mimi nataka kufahamu ni wakati gani ambao mwanamke itabidi achukue maamuzi. Wewe ya kwako yalianza anzaje mpaka mtu kuchukua action? Kwa sababu mwingine yuko kwenye ndoa, halafu leo mwanaume akamwambia we, kuna siku Vero nitakuwa, yani kuna siku yani okay, ameenda kesho ukamwona akala chakula, okay, kuna siku nitakuwa, kuna siku nitakuchinja. Unaona tu kawaida, mbona maneno haya ya kwako yalianzaje? Na kama kuna mtu ambaye anatutazama sasa hivi ni mwanamke yanamtokea kama haya, kuna lolote ambalo anaweza akachukua kama hatua ili kujinusuru maisha yake kuliko kuyatokea haya ambayo yametokea kwako?
Kwa kweli naweza nikasema hivi, kwanza yani mwanamke yeyote au hata mwanaume akiwa anatafuta lifetime partner, tunajua ni wa maisha, yani ni magotini sana, mtu aende magotini sana, kwa sababu basi there are these people, the so called flatterers, yeah? Yani kuna watu ambao yani hivyo wanakudanganya and all that. Yani mtafute mtu ambao ni God fearing, yani that the best thing, ambao anakuwa ni prayer partner, sio prayer point ambayo ni wewe kila siku ukikaa ni unamuomba tu Mungu, oh Mungu mbadilishe mume wangu, au mume wangu ni mlevi, au mume wangu ananitesa, ananinyanyasa.
Prayer partner. Anabeba mambo yako.
Yani wewe yani ni prayer partner, sio prayer point. Yani na yani mimi kwa sasa hivi yani mwanamke kwa mfano wasichana ambao wako kwenye relation hivi, yani ukishamuona mwanaume ambaye anakufuatilia, anashikashika simu yako, anakagua kagua, my friend, you have to run, trust me, kwa sababu simu basi zinaharibu sana ndoa nyingi sana, yani sana, yani na sio zinaharibu kwa sababu yani hata inawezekana kwamba hiyo simu haina chochote, lakini vile ambavyo mtu anakuwa anakuhisi na kuchukua simu yako, unajua ile anakupunguzia na ile mukari ya upendo kwamba kwani mtu ananionaje? Yani unaweza ukakuta hata kama yani unajua you are more than faithful kwenye ndoa, lakini vile mtu ambavyo anakudoubt, yani why, kwa nini anakudoubt?
Kwa nini anakuhisi?
Kwa nini akuhisi vibaya? Yani why? Umeona? Yani ni hatari sana. Kwanza mtu ambaye anashika simu sana ya mwenzake kukagua ni hatari sana. Ya, labda uwe na guts. Yani ukishakuwa na ile,
Uhatari wake uko kwenye nini?
kwa mfano ile inaweza ikapelekea mkapata repercussion ya ajabu ati. Kwa mfano mtu anaweza kashika tu simu akakuta, unajua hata waganga ambao wanatumaga zile message, oh mwanangu na nile naomba uniletee zile hela kwa ajili hivi na hivi na hivi. Mtu kama hajawahi kutumiwa yeye anaweza akafikiri wewe ni mchawi pia, na anaweza akafikiri wewe ni mshirikina eti. Akaja hata akakufanyia kitu cha ajabu akifikiri ni kweli uko connected na wale watu.
Ni wewe.
Umeona? Au hata pia yani mimi sijui nisemeje, ila Mungu akahusike sana katika watu kutafuta mapartners, kwa sababu mtu anaweza akawa anakupigia simu 24/7, sio kwamba anakupenda pia sometimes. Yani hata kwa mfano mtu unamwambia labda niko sehemu fulani nafanya kitu fulani, hey, naomba tu nikupigie video call nikuone ili ahakikishe.
Nikuone.
Serious? Yani ukishaona hivyo you have to run. Yule hapana.
Sasa si ndio upendo wenyewe au kwa tunataka paswa tufanyeje?
Kuna moment. Kwa nini tusiaminiane? Yaani mimi nikikwambia kitu kwa nini usiniamini kwamba ninachokuambia ni kweli mpaka nikupigie video call? Kwa hiyo sometimes hata nilikuwa sokoni nikakwambia husband, nipo sokoni nafanya shopping. Oh, ili.
Nataka video call nikuone. Kama unadanganya
Aha, sasa kwa nini uwe na mashaka?
huko, mbona sisikii sauti sauti kama uko sokoni?
Ah, basi nakuwekea video call. Utatulia?
Hapo haina tatizo.
Sasa wewe unaweza ukatulia, mwenzako hata akiona hivyo bado anaendelea kuhangaika kwamba mbona bado hujaondoka, anakuhesabia dakika uondoke.
Sasa huyo ya kwenu ilikuwa ni wivu wa mapenzi. Huo wivu wenu ulifikia wapi?
Ulifikia kwenye hapa unavyoniona, yani kwamba sina mkono.
Yaani ilianzaje? Ilianza maneno maneno.
Sio ilianzaanzaje? Oh, mimi hata sijui nisemeje. Yaani kisha hata mtu hataki hata uende kwa ndugu, ni changamoto pia. Mimi nilikatiwa simu simply kwa sababu tu nilienda kwa ndugu. Hem, niambie, ni kwa ndugu, seriously ni kwa ndugu. Sio kwamba eti nimedanganya ni kwa ndugu, alafu sio kwa ndugu. Seriously kwa ndugu. Nikarudi simu ikakatakatwa.
Hii simu ndo inakupa kiburi.
Na mapanga.
Kuna vitu yani kuna vitu ambavyo yani nikwambie tumwachie Mungu.
Sawa. Kwa hiyo wanawake kuna lolote la kujifunza katika hili?
Yeah, yani mtu akishaanza kwanza mtu akipiga tu kofi moja, usisubiri la pili. Sio kwa sababu eti mimi nimetoka kule. Mimi nimevumilia sana makofi.
Sawa.
Na najua impact yake. Nimevumilia vitu
Kwa hiyo kabla ya mkono huu kuna mengi yalitokea kabla.
Yaani wewe
Vipigo vyetu ulivipata. Kwa hiyo hii
nikikwambia ukiingia kwenye ndoa ni umejizatiti kukaa kwenye ndoa, wage unanielewa. Na wanawake wengi wanafia kwenye ndoa, sio hata kwa sababu ya watoto pia. Unaweza kawa mtu anakutishia tu, anakuthreat kwamba yani wewe ukiondoka nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, unasema sasa naomba isiwe shida, naomba tu nika kwa sababu kwa mfano kama hata unaweza ukaenda alafu bado mtu anaendelea kuja kukufanyia harassment.